Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Wiki iliyopita baraza la wawakilishi la Marekani lilipitisha marekebisho ya sheria inayoipa India kibali maalum cha kununua mifumo ya ulinzi kutoka Russia. Chini ya masharti makali ya sheria hii iitwayo CAATSA ya ununuzi wa vifaa vya ulinzi kutoka Russia, Iran na Korea Kaskazini umepigwa marufuku. Ingawa saini ya rais wa Marekani bado itahitajika kutekeleza ruhusa hii maalum kwa India kwa sheria. Hatua hiyo ni muhimu kwa kuwa inaiondoa India dhidi ya vikwazo, haswa kwa kununua mfumo wa ulinzi wa makombora wa S-400 kutoka Russia. S-400 ni mfumo wa hali ya juu wa ulinzi wa kombora kutoka ardhini hadi angani uliotengenezwa na Russia. India ilinunua mfumo huu wa ulinzi kutoka Russia mnamo mwaka 2018 kwa dola bilioni 5, na tangu wakati huo kulikuwa na uvumi kwamba Marekani inaweza kuiwekea vikwazo India chini ya CAATSA. Chini ya sheria hiyo hiyo, Marekani ilipiga marufuku mshirika wake wa NATO Uturuki kununua mfumo huo wa S-400. Lakini ni kwa nini Marekani iliruhusu India kununua silaha hiyo? Wachambuzi wanaita makubaliano hayo kuwa ishara muhimu ya kisiasa kwa India na ulimwengu wote. Wakisema inamaanisha kuwa Marekani inaona India kama nguvu kuu ya kudhibiti Uchina pamoja na mahitaji ya ulinzi ya India. Wakisema inamaanisha kuwa Marekani inaona India kama nguvu kuu ya kudhibiti China pamoja na mahitaji ya ulinzi ya India. Sushant Singh, mtaalamu wa masuala ya ulinzi na kimkakati, anasema kwamba makubaliano hayo yanaonyesha kuwa Marekani inaithamini India kiasi kwamba iko tayari kuendelea nayo hata kwa gharama ya kufanya makubaliano ambayo imefanya kwa Uturuki. Mbali na Uturuki, Marekani pia imeipiga marufuku China kununua mfumo huo wa kutoka kwa Russia. Lakini kutokana na kuongezeka kwa ukaribu kati ya Marekani na India katika miaka hivi karibuni, vikwazo dhidi ya India kununua silaha hiyo kungesababisha matatizo katika uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Ikumbukwe kwamba India ni mshirika muhimu wa ulinzi na kiuchumi wa Marekani. Mtaalamu wa masuala ya ulinzi Rahul Bedi anasema kwamba kwa Marekani, makubaliano haya ya kutoiwekea vikwazo ilikosa pingamizi. Ni hakika kwamba mfumo wa ulinzi wa makombora wa S-400 utasaidia India kuboresha kwa kiasi kikubwa uwezo wake wa ulinzi, haswa wakati ambapo India iko katika mzozo tata wa mpaka na China. Anasema mbali na hayo, Marekani pia ina wasiwasi kuhusu kuimarika kwa China, ambayo ni moja ya sababu kuu iliyoifanya kuiruhusu India kununua silaha hiyo. Marekani inataka kudhibiti China na inaamini kuwa India inaweza kuchukua jukumu hilo muhimu. Sushant Singh anasema kuwa Marekani haitaki kuipoteza India kwa vyovyote vile ili kuweza kushindana na China. Kinachofanya uamuzi wa makubaliano kuwa muhimu zaidi ni kwamba Marekani na mataifa mengine magharibi yanapinga uvamizi wa Russia nchini Ukraine. China kwa upande mwingine imeingia katika mzozo na India na kwa sasa inaonekana kama inaiunga mkono Russia. Nadhani Russia ni adui wa muda kwa Marekani na China ni adui wa muda mrefu, na India iko katika nafasi nzuri ya kijiografia kukabiliana na China, anasema Bedi. Ingawa makubaliano hayo bado hayajatiwa saini na rais wa Marekani, marufuku chini ya sheria hii ingeiweka India katika hali ngumu hususani kuhusu uhusiano wake na Marekani.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.